Mwanaume anaweza akawa na U.T.I lakini pia ikachukua muda mrefu kuonesha zile dalili sumbufu ambazo huwafanya wengi kwenda hospitali kwa dalili hizo, na wengi hawazifahamu dalili hizi, hivyo nitawafahamisha hapa ili kuweza kuchukua hatua mapema, kwani unakuwa na U.T.I lakini bado haijajionyesha haswa kwa dalili zile rasmi. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu, gusa neno subscribe kisha weka alama ya kengele ili kupata elimu kama hizi kwa wakati. Dalili za U.T.I za awali kwa mwanaume ni pamoja na kupata hamu ya kukojoa mara kwa mara, lakini pia unakojoa mkojo mchache wakati huo ukipata hamu hizo mara kwa mara, lakini pia mkojo kuwa na rangi ya cloudy ama rangi ya mawingu, lakini pia mkojo kuwa na harufu isiyo ya kawaida. Muda mwingine kupata maumivu wakati wa kukojoa, lakini pia mkojo kuwa wa moto ama kuchoma. Hizo ni dalili ambazo wengi huzipata na kuzipuuzia, lakini pia baadaye dalili ambazo huwa za moja kwa moja na kumtambulisha kwamba mtu ana U.T.I ni pale atakapopata maumivu ya tumbo chini ya kitovu, lakini pia kupata maumivu ya kiuno, na pia baadaye hupelekea kupata homa pale bakteria wa U.T.I wanapofika katika figo ama kuingia katika mwili moja kwa moja, hupelekea kupata homa. Lakini pia dalili nyingine zaidi za U.T.I ni pale ambapo mtu atajihisi kuchoka sana na kupoteza nguvu, hivyo kuumwa na kuwa mgonjwa. Hapo ndipo atajitambua moja kwa moja ana U.T.I. Lakini hizo dalili za awali ambazo nilikutajia huweza kuchukua muda mrefu na mtu kuto kujitambua kuwa na U.T.I. Endelea kupata elimu zetu kupitia video nyingine ambazo tayari tumeshaziweka ili kuweza kuitambua afya yako.